Polisi mkoani Mbeya tunamshikilia Bwana Mohamed Hamisi Ali. Huyu ana miaka 44, mkazi wa Soweto hapa jiji la Mbeya, kwa tuhuma za wizi wa fedha taslim shilingi milioni 26 na laki 8 kutoka kwa mwajiri wake kampuni ya Farmers Center. Ni kwamba tarehe 28 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 8 na dakika 16 mchana huko maeneo ya Mafiati katika kituo cha mafuta cha Infinity hapa kwenye huu mji wa Mbeya, mtuhumiwa Mohamed Hamisi Ali mkazi wa Soweto akiwa kazini alikabidhiwa fedha shilingi milioni 26 na laki 8 kwa ajili ya kwenda kuzipeleka benki, na akapewa akiwa na dereva wake. Baada ya dereva kumfikisha benki na kuondoka, mtuhumiwa aliondoka na fedha hizo ambazo alitakiwa kuziweka benki kama alivyoelekezwa na mwajiri wake na kutokomea kusikojulikana. Jeshi la polisi tulipokea taarifa za wizi wa fedha hizo milioni 26 na laki 8, tukaanza ufuatiliaji na timu ya makachero wa mkoa wa Mbeya waliondoka wakafanikiwa kumtia nguvuni mtuhumiwa. Katika mahojiano alieleza kuwa fedha hizo amezificha nyumbani kwake hapa Mbeya. Tulienda tukamkamatia Dar es Salaam, na alipokuja akaenda akatuonyesha, tukapata fedha taslim shilingi milioni 20 zikiwa katika mabunda manne. Fedha zenyewe tunazozungumzia ni hizi hapa. Unahesabu milioni 1, 2, 3. Nafikiri wasije wakasema ni noti bandia. Mtu mwingine akiona anaweza akasema hizi ni bandia. Hizi ni hela kabisa. Ziko in terms of bundles. Kila moja unaloliona ni milioni 1, milioni 1, milioni 1. Kwa hiyo jumla ziko milioni 20 katika milioni 26 na laki 8. Tunatoa wito kwa jamii kuacha tamaa ya kujipatia fedha kwa njia isiyokuwa halali. Yaani watu wafanye kazi za kujipatia kipato halali. Huu wizi mdogo mdogo wa kiajabu ajabu, mimi naomba tuachane nao. Kwa sababu ninyi wote ni mashahidi kwamba Mbeya kuiba ni rahisi, lakini huwezi kuchomoka. Ninyi wenyewe ni mashahidi, mnaona wezi wangapi wanaiba. Ataiba leo, mnatoa taarifa polisi, baada ya kutoa taarifa polisi tunamfuatilia, tunamkamata kwa kushirikiana na timu ya wenzangu kama mnavyoona tulivyokaa, tunavyofanya haya. Lakini tuwasii watu watafute kazi ya kufanya kipato halali. Lakini pia nitoe rai kwa wafanyabiashara, tuwe makini tunapowakabidhi hawa watu ambao hatuna uhakika fedha, kitu kama fedha. Watu wengi wamekuwa sio waaminifu. Uwe na uhakika na mtu unayemkabidhi fedha, uwe unajua na anakotoka pia.
Mimi na kwa jina naitwa Ali Rashid, ni meneja wa Farmers Center. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunalipongeza jeshi la polisi kwa hatua hii walofikia. Tunatoa pongezi kubwa sana kwa sisi kampuni. Tumejifunza mambo mengi kwa tumejifunza kuna pakubwa, sasa tutachukua tahadhari kubwa sasa. Tutakuja hata polisi kupata wanasema escort, kama kuna escort au kupata ushauri wao watu jinsi gani ya kupeleka hizi pesa benki.
Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Kwa jina naitwa Mwalimu Mwampelwa, mwalimu wa Tukuyu Sekondari, na kunywa maji ya Tukuyu.
Hata lita moja.